Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi arsala ilaina sayyidana Muhammadan bashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allahi biidhnihi wa sirajan munira. Salawatullahi wa salamuhu alayhi sarmada ila yaumiddin. Amma ba'd, kutambua uwepo wa Mheshimiwa Waziri wa Afya na waalimu zetu, mashehe zetu ambao wako kwenye meza kuu na hadhirina wote kwa ujumla. Ndugu zangu katika dini, Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ana dalili nyingi za ubwana na ukubwa kwa ulimwengu wa Kiislamu na ulimwengu usiokuwa wa Kiislamu. Hata munasaba wa mgeni wetu rasmi, Waziri wa Afya, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hata katika idara hizo za kiafya ametufundisha mengi. Miongoni mwa hayo ni yale maneno anaungana na wataalamu wa afya, au tuseme wataalamu wa afya anaungana na Mtume Muhammad. Lakini wa idha waqa'a wa antum fiha, na likitokea na hali ya kuwa nyinyi mko ndani ya huo mji, msitoke kwenye mji huo kukimbia maradhi hayo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ukimuingiza katika wizara ya afya, ni kwamba tayari karne ya 7 alishazungumzia swala la karantini, kwamba kuna wakati Waislamu watalazimika kuwa na lockdown. Si jambo baya kwa mujibu wa Mtume Muhammad, yategemea na hali na mazingira. Lakini haya mnayoyaona yanaendelea katika ulimwengu hivi sasa ni mambo ambayo katika ilmu ya Kiislamu hayana ugeni. Kwa unapotaka kunasibisha hadhara hii ambayo mgeni wetu rasmi ni wa wizara hiyo na Mtume sallallahu alaihi wasallam, utaona kwamba Mtume hajaachana na maagizo ya watu wa wizara. Lakini utashangaa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mambo ya mipango miji, mambo ya manispaa. Je, Mtume huko vipi? Ni ile kesi Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwahukumilia watu wawili waliogombana sana kuhusiana na masuala ya mitaa, kwamba kila mmoja asema hapa kwangu, hapa kwangu. Lakini aliwaambiaje? Idha ikhtalaftum fi tariqil mita, fi tariqil mita faj'aluha sab'ata adru'i, ikiwa mtagombana katika njia hizi. Mtaa umechukuliwa kwenye neno la Kiarabu ni mitau, kwa maana sehemu ambayo inapitwa mara kwa mara. Mkigombana kwenye njia ambayo kawaida yake sifa yake ni kupitwa mara kwa mara, basi mmegeane, jaalieni huo mtaa uwe na dhiraa 7. Dhiraa 7 Ni sawa na futi 21, futi 21, 21 feet. Na standard, international standard measures ya mtaa, vipimo vya kimataifa ni kuanzia futi 8 mpaka futi 21 ndio natakiwa mtaa. Kwa hiyo Waislamu kuishi, habari hii ya mitaa, watu kuishi kwenye mitaa kwamba usizibe mtaa, serikali haitaki, ndivyo sivyo? Watu waachiane nafasi kwenye mitaa, ni mafundisho ya mtume wetu Muhammad. Kwa hiyo ukimtazama Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mafundisho yake ni mpana, mpaka anaeleza Mtume sayansi ya mtoto akiwa tumboni. Tukirudi kule kwenye mambo ya afya, kwamba sayansi ya mtoto akiwa tumboni anakuwaje, siku gani anakuwaje, siku gani atakuwaje, wiki gani atakuwaje. Tosheka na kwa sababu ya muda na hii hadithi ya Mtume iko kwenye Sahihi Muslim, idha marra bin nutfati 42 laila ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha, pindi anapopita mtoto wa matumboni ule aljanin nyusiku 42. Angalia hii hesabu hii, namba hii, nyusiku 42, ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha, Mwenyezi Mungu anamtuma malaika kwenye lile tumbo, kisha Mwenyezi Mungu huyo kwa taufiki yake anamtia sura yule nutfa, mtoto wa tumboni. Hapo utapata kwa kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad kwamba kumbe hizi sura zetu hizi tulizokuwa nazo, ya kwamba huyu ni binadamu. Manake kabla ya wiki 42 ambayo kabla ya siku 42 ambazo sasa na wiki 6 ya mimba, kabla ya hapo mtoto hajulikani ni kiumbe gani, lakini kishapita pale ndio ajulikana huyu ni mwanadamu. Na ndio tafsiri ya pale thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Kisha anaumba Mwenyezi Mungu kiumbe mwingine asiyekuwa yule. Anaizungumzia hii siku ya 42 sawa na wiki 6 ya ujauzito. Jambo la kujiuliza, nijiulize kama alivyojiuliza Profesa Keith Moore aliposoma maelezo haya Mtume Muhammad, profesa wa chuo kikuu cha Manitoba Winnipeg, kilichokuwepo Manitoba kule Canada. Aliposoma maneno haya alisema, how could Muhammad possibly know this 1400 years ago while scientists have only recently known this in few past years ago by using advanced equipment and highly technological methods. Kwamba alijuaje Muhammad haya yote? Aliwezaje kujua haya wakati watu wa sayansi wamejua juzi juzi tu kwa kutumia teknolojia ya hali ya juu na vyombo vya hali ya juu sana? Sasa how could Muhammad possibly know this? Muhammad kajuaje haya? Lakini wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Hatamki mtume tu kwa mapenzi yake, isipokuwa ni wahyi unaopelekwa kwake. Lakini yote analeta taswira ya ukubwa, utukufu wa mtume tuliokuwa naye. Suala muhimu, twaishi basi kimtume mtume. Na hiyo wiki 42 ufahamu, ikishapita ile wiki 42 ndio sura mwanadamu inakuwepo, kwa sababu mifupa nayo ndio inaonyesha. Unajua ikishapita wiki 42, hasa ile wiki 43, 40 ngapi, jicho ile mwanadamu ndio inaonekana vizuri zaidi na masikio yanakaa vizuri zaidi, lakini mifupa inakuwa 270 mpaka 275.
Akishazaliwa yule akakuwa kuwa ile mifupa inaungana mpaka inakuwa 206, lakini katika 206 mifupa ina jointi 360. Hadithi ya Mtume Muhammad iliyokuwepo katika Sahihi Muslim iliyopokelewa na Bibi Aisha. Na nyinyi mnajua kwamba sahul kitabi baada al-Quran Sahihu al-Bukhari thumma Sahihu Muslim. Kitabu sahihi zaidi baada ya hii Qur'ani ni Sahihi Muslim, Sahihi al-Bukhari kisha Sahihi Muslim. Watu wa mustalahul hadith wanajua haya, si mahala pake. Lakini angalia Mtume hapa wanazungumza watu wa sayansi kwamba joints, Mtume wanazungumza joints ni 360. Yani wewe hizi joints hivi mifupa ni 206, 206. Wewe hapo ukihesabia mifupa yako 206. Lakini joint ziko ngapi? Hivi vinavyounganisha mifupa 360. Ni hadithi ya Mtume Muhammad. Lakini maelezo munasaba yanayonasibiana na hii, angalia Bone and Joint Health, kitabu hiki cha Hudson, kwamba kumeandikwa hizo idadi 360. Innahu khuliqa kullu insanin min bani adama ala 60 wa 300 masalin. Hakika mambo yalivyo, ameumbwa kila mwanadamu min bani adama, katika Hawa na Adam, ala ni isti'ana, sio kwa kutumia mifupa 360. Kwa nini kwa kutumia mifupa 360? Sasa bila mifupa sura yako haijulikani. Sisi wote ni mifupa mifupa tu hapa. Hii kama uso wako naona kama umekandikwa hivi, kama matope yaliyokandikwa ndio. Ikishaondoka ni mifupa mitupu ndio structure yako. Kwa mrefu ni matokeo ya mifupa, mfupi matokeo ya mifupa, Mnene pia ni matokeo ya mifupa, anaweza kiasi gani kubeba nyama. Lakini suala la kuuliza hapa, kaifa alima hadha sayyiduna Muhammad walam yakun fi asri alulumi, kajuaje mtume haya? Ni kwa sababu ni afdalu nnasi ala alitlaq, yeye ndio mbora wa watu. Huyu mbora wa watu lazima apewe vitu vyote. Sasa mwito mkubwa ni kwamba tumtambueni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tuliona sana niliposikia utambulisho kwamba mgeni wetu rasmi ni waziri wa afya, nikawatueleza haya mambo ya kiafya afya yenye munasaba na waziri kwamba Uislamu haujaacha kuhusiana na afya ya mwanadamu, umeeleza. Sasa Uislamu hapo unazungumzia taaluma katika afya inaitwa orthopology, sayansi ile ya mifupa. Maanake kule kutokea mifupa ndani ya mwili wa watu wa afya inaitwa ossification. Ossification, kutokea mifupa namna hiyo. Lakini Mtume kaeleza. Sasa kama Mtume kaeleza hivi, maana yake ni nini? Ni yale aliyosema hapa Profesa Koba, ma faqada al-maduna mithla Muhammadin, hawajamkosa wale waliopita nyuma mfano wa Muhammad. Na imani profesa huyo alichokusudia, kila aliyokosekana katika ulimwengu, kama amewahi kosekana, hakuna aliyekuwa muhimu kama Mtume Muhammad. Na hivi ndivyo. Mwisho kabisa kukazia, ndugu zangu, Mtume Muhammad thamani yake na fadhila zake na utukufu wake hauelezeki. Hauelezeki katika ulimwengu wetu huu wa Kiislamu, kama alivyosema Imamu Busiri, kaifa tarqa rukiyaka al-anbiya'u ya samaa ma tawalataha samaa'un wa lam yusauka fi ulaka wa qad hala sana min sana minka dunahum wa sana, kwamba mimi nilichopenda ni ile samaa, alipotumia neno samaa, vipi wataweza kupanda kama ulivyopanda wewe?
Ya samaa, hakusema ya samau. Mambo ya Sheikh Mbwera, ya samau haikuwa ni nakratun maqsud, imekuwa kama nakratu ghairu maqsud. Ye kajidai kama ni mtu ambaye hamjui Mtume Muhammad, na ndivyo hamjui kwamba fadhila za Mtume, na Mtume kamfananisha na anga. Ewe anga, vipi wanaweza wakapanda kama ulivyopanda wewe daraja mitume wote wengine? Ya samaan, ewe anga. Tena samaan kwa nakara liifadati nawaiyati almukhassas, kwamba ewe ambaye ni mbingu ya kipekee kabisa. Ma tawalataha samaun, hajafikia urefu wake anga yote ile. Kwa hiyo ndugu zangu, wito mkubwa kwa sisi, mafundisho ya Mtume Muhammad tujitahidini tuishi nayo katika kila nukta na kila dakika. Utajitahidi vipi sasa kuishi nayo hivyo? Hizi madaris, madrasa hizi zizidi kutiwa nguvu, madarasa zizidi kutiwa nguvu. Madarasa ni mkombozi wa afya yako. Moja ya mambo sasa hivi anawatia watu presha kubwa katika huu ulimwengu ni lile tangazo ambalo lilikuwa tuliona kama haliwezi likatufikia, nadhani ilikuwa na mwaka 2014, nalo linahusu pia afya. Tangazo lililotangazwa na David Cameron aliyekuwa waziri mkuu wa Uingereza kwa wakati ule. Alitangaza kwamba nchi zote hizi za ulimwengu zifate sera ya sasa ulimwengu unavyotaka. Unajua sera yenyewe ni nini? Ushoga. Tutamka huku twa hofu hofu. Na kuhofu maanake ni mambo ambayo hayajazoeleka, lazima uzungumze. Ushoga. Uingereza nakumbuka mwaka 2013 kulikuwa na syllabus maalum. Miongoni mwa somo ambalo ni compulsory ilikuwa ushoga. Watu wanafundishana habari hizi za ushoga. Mambo haya bahati mbaya yameenea kwa kasi kiasi ya kwamba watu wanaona kama kawaida. Moja ya mambo ambayo yataharibu sana afya za watu ni hili jambo, mtu akijua kwamba mtoto wake kaolewa, ni mtoto wa kiume alafu kaolewa, wewe unadhani itamwathiri kiasi gani? Sasa nini kinaweza kufuta jambo hili? Tuimarisheni hizi madrasa hizi, watu wawe na hofu na Mungu. Hawa wanaokuwa watoto wetu hawa wawe na hofu na Mwenyezi Mungu. Tuking'ang'ania sekula ni vizuri, watu wasome sekula, jambo zuri, lakini sekula tu bila kuwa na kusimamiwa na dini, mtihani wake tutakuja kulia baadaye. Kuna mfano huwa mimi nautoa sana kwenye spichi zangu kwa sababu niliuona ayana. Mtu ambaye alikuja kutoa ushauri, ni mshauri mimi, ni baba na mama, na wamekuja na mtoto wao. Huyo kijana alikaa sana Uingereza kwa muda mrefu sana, akaja kama likizo, kaja na mwenzake. Baada ya wiki mbili wiki tatu hivi, anawaambia baba na mama, nimekuja na mtu hapa, sijawatambulisha ni nani. Walillahi alhamdu, ana master economy. Kasoma kwa vizuri, ana master economy, uchumi. Katika kutambulisha asema, baba, katika moja ya bahati kubwa niliyopata nimeolewa. Ni dume lakini kaolewa. Mama wale wazee wale walichanganyikiwa sana, na yeye anashangaa kwamba kwa nini watu wanashangaa hili, baba mama anashangaa. Lakini baba na mama yule masaa yote wanatoa machozi, wanalia. Yeye anashangaa kinachoaliza nini, mbona jambo la kawaida. Unajua kilichokuwa kina, mimi nikamwambia kwamba huyu mtoto amewahi kusoma madrasa, huyu kijana wenu amewahi kusoma madrasa. Sasa hajui alifu wala be, tulikuwa bize. Baba mama sio kwa wafanyakazi Umoja wa Mataifa, na baba ni somebody hapa nchini alikuwa, hatuwezi kuwataja watu.
Lakini matokeo yake ni kwamba presha zikawa hazishuki, kisa hajapeleka hawa watoto kina Maalim Koba hawa, kina Sheikh Koba, kina Sheikh Abdu pale na wengine hapa Munira kumsoma Mungu na Mtume wakamjua, kuwa na hofu na Mwenyezi Mungu. Sijatumwa, lakini niwaombe serikali kwamba moja ya vitu ambavyo mvitie muhimu sana vitasaidia sana nchi hii ni watu kumsoma Mungu na Mtume. Watu wamsome sana Mungu na Mtume, wamjue, tutakuwa salama. Afwan kwa kurefusha muda. Allahumma ghafir lana waj'al lana khaira, aftah lana abwaba khairi wa saada wa kamal wa jamal wa jalal. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.